Pigana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya saa hii na kipindi hiki, maana ni kizuri. Yuko pamoja nasi tangia asubuhi. Tumesikia maneno ya Mungu kwa watumishi wa aina mbalimbali na maneno mengi ya Mungu. Tumekula vya mwilini na tumeshiba, si ndio wapendwa? Na sasa hivi tunakwenda kuingia katika kipindi kingine tena baada ya kula chakula. Kwa hiyo ukae tayari kupokea neno la Mungu. Amina. Leo tutakwenda kujifunza somo letu ni kwa ajili ya kulea watoto pamoja na sisi, hasa wamama. Maana wababa mara nyingi waga hatukai nao majumbani, si ndio wapendwa? Wababa wanakuwa kama ni wageni. Akiondoka asubuhi, wengine wana shughuli, anarudi jioni, hajui ni nini kilichofanyika hapo nyumbani, si ndio? Mpaka umwambie wewe mama, ni hivi na hivi, limetokea hili na hili. Lakini sisi wamama tuna muda mwingi sana wa kukaa na watoto wetu tukawasaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikilize neno, usikae kuniangalia mimi, sijui amekaa sijui anafanya fanyaje, sijui anarukaje au amesimamaje, amevaa nguo gani. Usinitathmini mimi, tumtathmini Yesu. Amina. Neno la Mungu linasema wanawake tumepewa majukumu makubwa sana kulea familia zetu. Wanawake tumefanyaje? Tumepewa majukumu makubwa na Mungu kuzilea familia zetu. Hilo la kwanza. Hiyo mwanamke, acha kujidharau. Mwanamke mwenzangu, acha kujidharau, kwa sababu tumepewa majukumu Tanzania nzima, nchi yote, wanawake kuzilea nini? Familia, wakiwemo ndugu, wakiwemo watoto, wakiwemo huyo mume. Yesu asifiwe. Au wewe mwenzangu mleaje mume wako? Mume analelewa na wewe kwa maandalizi yako mazuri, uandae chakula ale vizuri, na tena huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Upo? Huyo ndio mtoto wako wa kwanza, wanakuja hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo ndiye atakaye kutengenezea familia na watoto ulionayo. Watoto ulionao wametokana na nani? Na huyo baba. Kwa hiyo ujue kwamba mtumishi wa Mungu umepewa kumlea huyu baba, na tena Mungu akakupa nafasi ya upendeleo, akakuita mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukapewa tena nafasi ya ulinzi. Ina maana mlinzi awe makini kumlinda bosi. Jua huyo baba ni bosi. Sasa wewe mwanamke ni lazima uangalie adui wanatokea pande gani, adui wanatokea wapi, ili uwe tayari kwa mashambulizi. Bwana asifiwe. Uwe tayari kwa nini? Kwa mashambulizi, ili bosi asije akaguswa na maadui. Bwana asifiwe. Wamama, tunaendelea. Simamia nyumba yako. Mtu aliyesimama hayumbishi. Bwana Yesu asifiwe. Simamia nini? Nyumba yako kwa ujumla. Simamia watoto wako, simamia nyumba yako. Na mtu aliyesimama hayumbishi na kitu chochote. Yuko juu ya mwamba. Nyumba yake imejengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyesimama hayumbishi. Hayumbishi. Huwezi ukayumbishwa mama, ukafanya mambo ya ajabu ajabu, mara ukasikiliza huyu anasema nini, ukatoa silaha zako. Huyo sio mwanajeshi, huyo sio askari wa Yesu. Kwa mambo ya mizaha mizaha, mambo ya kijinga jinga, tayari nimeshaacha na wokovu, mimi nimeshindwa sasa, Mimi ni fulani ananisema hivi, mama fulani amenikwaza, mara sijui nifanyeje, mara nihame. Hayo ni ya watu wapagani. Tukabiliane na shida zote. Jenga nyumba yako kwenye mwamba ulio imara. Yaje mafuriko, ije zoruba, upepo mkali, sijui nini, simama. Usikae unatetereka na kuyumbayumba, mama, utashindwa. Utashindwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa njiani. Ukitaka kujiendeleza sana, soma Mathayo 7:25. Uone nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Msomaji wetu, hebu soma kidogo. Soma kidogo. Nikimaliza naenda sasa kwenye malezi yetu ya watoto wetu tulionao majumbani. Mathayo 7:25. Kuanzia 24.
Amina. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na niendelee.
Endelea.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Achia hapo mama. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kabisa umeshaipata sura. Ukiwa umejenga nyumba yako juu ya mwamba, hauwezi ukabomoka ovyo ovyo, hauwezi ukaanguka ovyo ovyo, hauwezi ukatikisika. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana asifiwe sana. Tunampenda Yesu kwa sababu ni Mungu. Amina. Kwa hiyo jenga mama nyumba yako kwenye mwamba imara. Wamama tuna majaribu mengi. Wamama, mama ni mfupa. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mfupa. Nikwambie habari ya mfupa. Mfupa saizi tumekula nyama pale. Tumekula nyama tukamaliza nofu, mfupa tukatupa. Atakuja mbwa atafanyaje? Atakula, atauacha. Atakuja sisimizi, ataula, ataacha. Atakuja sijui mdudu gani, atafanyaje? Na yeye atagusa ataacha. Kwa hiyo mama ni mfupa usiovunjika ovyo ovyo. Kila kitu kitakuja kwako, lakini kitakuacha hivyo hivyo umesimama imara. Simamia nyumba yako, simamia familia yako, simamia ndoa yako, simamia ndugu. Maana sisi tumeokoka ili tuwe hata heri kwa ndugu zetu, kwa taifa zima. Sasa hivi tunaongozwa Tanzania na mama. Yesu asifiwe. Ujue amesimama mama kutetea watu, kuwatetea wanaume, kutetea nchi, kutetea hata wewe. Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo mama, simama imara. Usikae na yumba yumba, mara umeenda. Mungu amehubiri hapa akasemaje? Wamama tuna tabia za kuyumba yumba. Ukisikia hiyo Mwamposa alikuwa kula anauza mchanga huko. Unaenda kununua mchanga, mchanga unanunuliwa. Unanunua kiwanja, unanunua mchanga. Mchanga siku hapo sukachote tu. Kama unaoga uoge na wewe. Mara maji. Maji linaenda huko sijui ziwani, linachota, linaweka kwenye vichupa, vichupa linaanza kuwauzia. Huo ni ujinga. Ni ujinga. Mtu aliyejengwa kwenye mwamba imara hawezi akaenda kununua maji eti ya Mwamposa. Unajua ameyatoa wapi na unajua ameweka ujinga gani? Wamama ndio wenye kurukaruka. Afadhali wenzetu wa baba. Tena siku hizi ndio naona kwenye mitandao mababa naye amejaa tope. Eti anaenda kusijui kwenye upako. Oh, mimi nimeshindwa kufanikisha mambo yangu, nimeombewa na nabii nani nani. Sasa uongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuwe makini. Tuwe makini kutetea familia zetu. Ukiona jambo baya linakuja nyumbani, mama, uwe makini kukataa na kukemea kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote, kwa hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni mama wa kuyumba. Leo uko hapa unamuyumbisha mpaka na mume wako. Leo umempeleka hapa, Natoka tena, hili sio kanisa, sijui nimefanya fanyaje, hende huku na Yesu. Unajua Delila ni mtu mbaya. Wanawake sisi ni kama Delila. Unaweza ukamrubuni mwanaume. Kwa mwanaume ni kitu gani kwa mwanamke wewe unadhani? Unaweza ukamrubuni yeye kwenye mtego wako, akawa anakubali tu, ananyosha njia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema twende hapo baba tukaaguliwe, na twende mke wangu, sasa majaribu yamezidi. Mume wangu twende tukapigiwa ramli, twende twende. Anaondoka kwa sababu ulishakamweka hapa na akakubali. Maelewano ya watu wawili ambao Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mambo ya wamama ni makubwa. Mwanamke anasema mwanamke uwe mvumilivu. Wanawake na pasho tuwe wavumilivu. Unajua tunaingia kwenye ndoa hatujuani, mpendo. Hatujuani, humjui huyu mtu anatoka familia gani, labda ya wachawi au ya wanani, wao unaenda kuingia tu kwenye ndoa. Kwa hiyo vumilia, utakayokuta kule uyavumilie, si ndio mpendo? Vumilia, uwe mvumilivu kwa hali zote, kwa hali na mali, uwe mvumilivu uweze kujenga nyumba yako, ujenge watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuwe wavumilivu. Alafu mwanamke, fanya kazi ya Mungu ili uweze kuwasaidia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke fanyaje? Fanya kazi ya Mungu ili uweze kuwasaidia na wengine. Halafu ufanye kazi hata za mikono. Huyu Dorcas ambaye alikuwa anaongelewa mahali hapa si muda mrefu, alifanya kazi kufanyaje? Kupitia mikono yake. Kupitia nini? Mikono yake. Usifikiri kwamba utapona magonjwa, utasaidiwa shida zako, utaomba maombi ya kubariki. Wewe ni mama wa kukaa tu na kupokea tu, leta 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 leta. Yaani wewe huna kazi yoyote. Na ujue hizi sadaka wa mama tunazoombaomba, unamtolea yule anayekuwezesha kukupa. Mungu alisemaje? Atawabariki kupitia nini? Kazi zenu za mikono yenu, na atabariki mikono yenu. Umeifanyia nini hiyo sadaka unayoiomba? Unakuja unamtolea mtu, baba fulani nipe ka sadaka. Unakuja unafika kwenye maza, sijui kwenye kikapu cha mchungaji unatolea mtu. Hivi mbinguni kuna kuoana na kuolewa, sijui kuoana. Kila siku unaomba, nipe ka sadaka, nipe ka nini, nipe ka chupi, mara kametoboka hapa, mara kanani. Wewe umezuiliwa kufanya. Kama akikataa na huo uwezo, mwache afanye. Maana kuna wengine hawaruhusu wake zao kufanyaje, tafuta hela. Lakini kama anakuruhusu, fanya kazi kama utafanya, ili uweze kujenga ufalme wa Mungu. Kuna watu wengi wanakuhitaji wabariki wewe kwa mikono yako. Kuna watumishi wangapi wanakuhitaji wabariki wewe? Na hiyo omba utampa muhitaji nini? Mtu anakuja kwako anataka kitu, naona kitu. Hiyo ni kweli? Ni kweli. Tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Tena siku zimeisha. Tufanye kazi, tuchape kazi. Kazi haziui. Nikwambie mpendwa, kazi haziui. Tungekuwa tunakufa.
Fanya kazi mpaka nikafanyiwa. Si unaniona nadunda tu na Yesu. Nimepungukiwa nini? Yesu asifiwe. Nimepungukiwa nini? Si nipo nadunda tu. Na kazi ni hata nikitoka hapo naenda naingia kwenye kazi. Wengine wanasubiria dada wa kazi ndiye amfanyie kazi, aingie na chumbani kwake, aanze kumsafishia mpaka uvunguni, mwisho baba linaona aka ndio kanafaa. Aka lazima kaingie. Utamwachia hiyo nyumba na watoto wako, utaenda upange. Unaachia dada wa kazi. Kakitoka huko na ubiri yake kwa mifano, naomba unihubirie. Anafika sasa kwenye vyoo, anaanza kujisugua. Yaani kanajisugua miguu ili akaone kabisa mzee. Fiwe. Unashtukia anaingia kwenye majaribu, anaona huyu kumbe hafai. Huyu anayenitengea anakuja anasafisha na chumbani, huyu ndio mke basi. Tayari utalia. Fanya kazi, safisha nyumba yako wewe mwenyewe, fundisha na watoto wako kufanya kazi. Sisi tulilelewa kazi. Fundisha watoto kufanya kazi. Usitegemee mfanya kazi na anachoka. Usitegemee mtu mpaka anaingia nyumbani ndani anachokonoa chokonoa akiona kahela mfukoni. Dada, umenionea hapo nini? Na mimi sijaona. Vita inaanzia hapo. Fanya kazi. Msaidie hata huyo mfanyakazi uliona. Hivi ukifanya kazi utaumia au utakufa? Umebakiza kuandika nne kwenye makochi tu na watoto wako huyu. Yaani wanadamu saa zingine mnauzi. Unaandika nne tu. Ina hazina sababu yoyote, ufanyake kazi, ufanyije, kakija kahoma ndio unaanguka na kuanguka. Naumwa. Kwa sababu mwili huwa hauna zoezi lolote. Mwili huwa umekuwa wa kukaa tu ovyo ovyo. Fanyeni kazi wanawake, tujenge ufalme wa Mungu, tujenge kanisa, tupande kanisa, tufundishe na watoto. Tufundishe watoto wetu kufanya kazi. Kuna watoto mazombi, mazezete kwenye majumba ya watu. Wamekalia shule, wanaenda shule, wanaenda vyuo, hajui hata kuosha vyombo, hajui hata kuoga, anatamani aoshwe. Huyo ni mtoto wa mlokole huyo, anatamani aoshwe. Wa kike. Unategemea nini? Utatukana matusi ya rangi zote. Siku akiolewa huyo mtu hajui hata kupika mboga, hajui kuunga chochote, hajui kufanyaje, anajua kazi moja tu ya hivi hivi. Nyie watumishi wa Mungu, tunafundishana ili tuende mbinguni. Fanyeni sasa. Na siku hizi ni za hatari, mambo mengi yanatokea. Yaani kila kitu kipo sasa hivi. Sasa hivi tena mmeletewa na midoli, nasikia mwingine anapiga na mpira, mwingine itakuja itakuosha na vyombo, ndio utabweteka. Maisha ndio haya. Kumbe dunia inaisha. Fanya kazi, fundisha watoto wakiwa wadogo, wafundishe wanangu, tunaendaga hivi. Sisi watu wa zamani tulikuwa tunafanya. Mama Sara yuko hapa, nimemwona hapa. Huyu mama amepata kazi Bugando, na mwanaga bado tuko kijijini, niko binti mpaka leo mwisho tunataka kulingana naye. Anafanyaga pale, ukienda anapamba maua mama wa watu, anadeki kanisani, anapanga viti, sijui anafanyaje. Tunamwona tu tunakuja kwenye mikutano ya mzee Kuroro. Ocha noroleho ama lolo. Biashara ufanyaki? Sio unafanya hata biashara mamangu. Mbona katika hivyo vidole? Fanyeni kazi, msiogope kazi.
Mambo. Hapa anasema kazi kubwa tulionayo, kazi kubwa kuliko zote ya Mkristo ni kulea watoto wao katika ucha Mungu na kufuata njia safi, sio safi, sio kwa wazazi. Yawezekana kuokoa nafsi ya watoto pia, sio kwa wazazi tu, unaweza ukaiokoa nafsi. Kazi kubwa tulio nayo watumishi wa Mungu, watu tuliokoka, wamama tuliokoka, wamama wacha Mungu, ni kufanyaje? Kuzilea familia. Sasa hivi kuna mambo mengi, watoto wenyewe hawa usipowalea wameshindikana. Somo hili ni refu, ni refu. Watoto wanapaswa kutii. Andika kama unaweza. Watoto wanapaswa kutii na kuheshimu wazazi wao. Yaani hao watoto watii na kuwaheshimu wazazi wao ili siku zao ziwe nyingi. Biblia inasema duniani. Na ujue watukutu hawaishi siku nyingi. Wasioheshimu watu wanaishi siku chache. Naomba uwe na heshima. Uwe na heshima, waheshimu watu wakubwa na wadogo, ili siku zako zifanyeje? Ziwe nyingi, ziongezeke. Kama huna heshima utakatwa mapema. Yule kijana alikuwa akipanda kwenye malukuku yale ya vijijini marefu, anaanza anaimba nyimbo za kumchafua Yesu, anaimba. Ningewaimbia lakini sasa naweza kuwa wengine wako nje, watumishi wa Mungu. Anaimba uchafu, anamchafua kabisa Yesu, sijui manini nini, Yesu aliupa sijui manini nini, waje tuje. Alichelewa, alikuja kufa ghafla pamoja na ujana wake. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema tuheshimu wazazi na kuwatii ili siku zetu ziwe nyingi za kuishi tukiwa duniani. Mtoto uliye hapa, hata binti, heshimu sana wazazi wako. Kazi ya kukulea tumboni miezi 9 na kwenda leba si kazi rahisi. Na watu kama hao, kama wasichana wanakuwa hana heshima, akiambiwa anakufuru kufuru mzazi wake. Siku akiolewa, abahatishe kuolewa, aje na yeye aende kujifungua, wanalia kama anaenda wapi? Mama, sijui nini, mwingine anatambaa, mwingine nikutana naye nani huko. Kwa nimempeleka tu mama wa kanisani, mzee wa kanisa kujifungua. Analia, mama nisaidie. Mama ananiambia twende njia panda. Mama nikamwambia we, nimeokoka. Nikupeleka njia panda ukafanyaje? Nimefanya, nimechanganya changanya, nikafanyaje? Nikamwambia njoo nikupe sala ya toba, unakubali? Nikampa sala ya toba. Nikamwambia umechanganya wanaume wangapi? Akasema ni wengi, wengine nao wajua sijui watatu, wengine siwajui. Nikasema wewe ni mbwa tumbili nyani. Sasa nikampa sala ya toba. Baadaye nikafanyaje? Nikamwombea. Muda mchache tu akashusha. Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye msaada. Nikamwambia unaona, leo ungekufa. Ungekufa ameshakuwa madokita yamo mle mavulana madogo madogo anakuwa anatambaa, yani aibu inakosaka kwenye kujifungua, yani nani kufika vyote vimeshajaa. We, mwanamke gani wa hivi? Kwa hiyo sasa tukae na watoto wetu tuwafundishe maadili. Hata kama ameolewa, una ruksa mama kumfundisha. Usimwachie kwa ajili ameolewa. Walioolewa hao nao wanajichanganya. Na sio Ya kujifungua matano. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulee watoto wetu kwenye njia sahihi ya Yesu tu. Ninajua kila mtu ametoka upaganini, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, akatukusanya katika zizi lake, tukawa familia ya Yesu. Kwa hiyo tujitahidi kulea watoto wetu watembee katika Bwana, wafundishe namna ya utoaji, wafundishe kufanya kazi ya Mungu, wafundishe kazi zote za ibada. Za ibada afanye na za mikono nyumbani afanye. Nimetangulia kukwambia kuna watoto wameshakuwa kama makukupoa. Hana mbele na nyuma. Yeye anategemeaga ni mtu tu amfanyie kila kazi. Mwisho wa siku kwani wako mbali, wengine ni majirani zangu hapa. Akaliachia sijui rafiki yake. Huyu shemeji wa kijinga jinga, mimi sitaki. Sitaki hata shemeji yangu anisogelee tu. Shemeji. Mnakumbatiana, shemeji gani huyu? Shemeji, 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 shemeji. Akashtukia shemeji ameingia kwa mume wake. Akashtukia ametolewa kwenye mji mpaka leo. Si shemeji. Shemeji. Shemeji akifika, shemeji, shemeji yangu. Shemeji ya namna hii ilitoka wapi? Heshima ifuate mkondo wake. Kama ni shemeji, ni shemeji tu, kaa mbali. Tena mimi nakuaga mkali, usinisogelee. Pita huko. Shemeji, shemeji, mwana yako kunya nenda. Shemeji, shemeji, maana bibi sisi tunafanya. Taki. Taki uchafu mimi. Sitaki. Shemeji abaki shemeji. Wengi wameshachangia waume na ndugu zao huu shemeji shemeji. Wengi tunachafua hekalu la Mungu. Tutafanyaje mwisho wa siku? Tunachafua hekalu la Mungu. Mambo tunaendekeza ya kijinga jinga tu. Shemeji, shemeji, sijui nani nani, ni jirani na lenyewe ati jirani. Bwana asifiwe. Mara mavulana madogo madogo. Karibuni. Mtindo gani huo watumishi wa Mungu? Huo ni mtindo? Mara wewe unajua huyu ni mzee wa kanisa. Ni mwanamke. Huyu mzee wa kanisa mme. Mnafanyaga nini mkikaa hivi? Mnafanya nini? Inakuja picha gani hiyo? Ni mbaya. Mkae kama vitu hivyo vilivyo. Mara mtumishi wa Mungu umeshika na pasta. Unamwambiaga nini wewe? Unamwambiaga nini? Hebu mniambie swali moja. Huyo mchungaji kila siku namwambia kwa kangeweta kiki. Wewe ukiona kazi ya Mungu inasonga mbele, kuna mama na huyo mama ana busara kichwani. Usio mama zezeta zezeta tu akupelekwa pelekwa, una hisia yoyote. Mambo yanafanyika nyumbani eti kabinti kanachipuka, kuna mavulana pale wanacheka. Kaka yangu ni ujua mwanaume ni mwanaume tu. Wewe ni kaka, ni nani? Utashtukia wameoana watoto wako. Utashtukia wamepeana ujauzito. Aibu inaingia katika taifa la Israeli. Utaimalizaje? Kwani hawako? Si mengi tu yapo. Yaani ninachoongea ni uhalisia wa mambo tunayaona na yanatendeka, yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fundisha mama watoto kuanzia wakiwa wadogo. Mtoto ana tabia mbaya, wageni wanakuja nyumbani, ameshampandilia. Anamshikashika mara kananunua na eleni, anakimbia nalo mara viatu. Mimi niliwahi kununua viatu vyangu tu kwa miti ya milele. Wakati Wifi yangu kutoka Bukoba. Sasa akachukua vile viatu. Vilikuwa vizuri na vipenda, lakini moyo wangu uko pale. Yaani na mimi ndio ya kutokelezea kama. Akaenda navyo mjini Kirumba huko. Anarudi anasema, wifi, nilipofika watoto walibeba viatu wakakatakata na wemba. Nilikasirika. Nikasema ni watoto wa namna gani hawa? Ningewaona hapa leo. Wanatufundisha watoto na vitoto vina adabu mbaya. Wanakuja wageni waheshimiwa kabisa, unaheshima nao. Anaanza kana mtoto wake na hata sasa anatoa saa, kanabeba kanaenda kanakaa chini kama anaanza kucheza akiona simu, na kwa vile mwafundisha utandawazi anaanza kudokoa dokoa, kanaandika nini nini, kanakoroga kabisa. Utafurahi mgeni kweli? Jamani, tuwe makini. Tuwe makini na familia zetu. Tuwe makini. Watoto hao usipoangalia wanakutoa amani, wanakuvuruga, wanakuharibia hata siku. Umeamka vizuri, unacheka vizuri, unaharibiwa, unaugua pressure saa hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa tujitahidi wamama kulea watoto wetu vizuri, tuwatunze, tuwapende kwa upendo wote. Sio kukaa unakaripia mtoto tena. Naona haki zao. Hajakosea, pumbavu. Hiyo hapana. Lakini akikosea muonye. Kama hawa watoto mabinti wafundishwe kazi. Kama unashindwa mlete. Mlete. Usaidie. Hakuna cha kukaa na watu. Wakaona kamkanda hapo kamefika, sijui nani kalimwambia alifanyaje. Ni nje kusugua masufuria. Ni nje kufanya kazi. Kama anauza maandazi ni nje asukume chapati. Mimi kwangu pale wanaume wote wanajua kusukuma chapati. Aya. Nifanye mlaji mimi nihangaike kutwa nzima na utu uzima huu watu wamekaa tu. Wapi? Wanasukuma chapati wote. Akae nje, mtoto wa kike akae, afanye kazi. Jifunze kwa hilo, kama ulikuwa ufanye, nenda ukafanye. Usilee watoto wa kukaa tu. Alafu na sisi neno linasema hapa tuwafundishe wafuate tulivyo sisi, watakufuataje? Unaenda mnadani, unaenda unakusanya makaptura yanayoishia hapa. Mwanangu hili zuri. Hili zuri sana mama. Unanunua makaptura, mwanangu weka hapa. Makaptura na masuruali weka. Unafikiri atakuwa bibi au mama wa baadaye wa kuonya watu huyo? Hata waonyaje? Hata wewe utalikaripiaje hili jambo? Sasa kwambia wewe mwenyewe umejenga misingi hii. Tulienda na wewe mama, si ulichagua? Unaambia nichague, utasemaje? Tayari mahakama imeingia. Umeshtakiwa. Wewe eti utandawazi, utandawazi ya suruali. Hivyo ukivaa nguo nzuri tu. Kama mimi nilivyonyoka hivi, Suruali haya tu. Tukae sasa mezani tunakula, si ndio na watoto wetu. Wewe mwenyewe unavaa, unaenda kuoga na kanga, tena kanga umefunga hapa. Hujui kuna watoto wako wa kiume wanajifunza nini kwako. Unaenda na kakanga. Mama mwenye mji. Unajua mabaya sisi wanawake. Anatembea, anatoka huko. Watoto mnaivisha chakula. Mama. Wanaume nao natoka ndani na taulo. Tukae sasa tuanze kula. Familia. Sasa tuombe fulani tuombe. Ukono baba letuhu. Ukono kituko. Huku mama naye kifua wazi, mapaja wazi. Tunasema tunalea watoto eti. Kinini nikitaja nitawaacha. Yaani wewe fuata misingi ya Biblia uende mbinguni. Kama umeamua kwenda mbinguni, nyosha. Nyosha. Chagua nguo za kwenda kwenye ujinga wako huko huko, na huko unaweza ukakutana na watumishi wa Mungu, sijui utawaambiaje. Na kakimili kameishia hapa. Alafu tena na miguu kutalimo ndani. Hey. Nitakuuliza mpendwa, na hayo unafanyaga? Maana mimi nilivyovaa hivi na nyumbani utanikuta nimevaa hivi, labda na dera, nafanya kazi zangu. Sibadilishi nguo. Eti sasa ni muda wa kujiachia. Unajiachia mtumishi wa Mungu. Unajiachia mtumishi wa Mungu. Ukikutana na wapendwa umeshajiachia. Jamani, tujiheshimu. Twende tujiheshimu ili Mungu atuheshimu. Tuache mambo mengine ya ajabu ajabu. Tumeokoka, tumeshaacha hayo. Tulikuwa tunayafanya, kama uliyafanya ni huko huko. Mauzinzi, manini, mazakazaka yote tukaacha. Tukaamua kuokoka ili tuende sahihi na Mungu wetu. Tunarudi kuja kujiachia huku na kuja kanisani. Tena kiongozi hapo kemera kaina. Unasimama sasa. Wamekuona huko watu. Anakuangalia na mtu anabinua. Bwana asifiwe. Ukiangalia Bwana asifiwe. Yanakunonga tu sababu ya matendo yako yanakataa. Matendo yanakataa. Yanakataa matendo hayo ucha Mungu sio wa hivyo. Matendo yanakataa, yanagoma. Tabia inakataa, inagoma. Ukiona hata mume ndio wameshakachanganyikiwa zamani hapo. Sasa analibuku anagonga nalo na litaka. Kama mimi wananiuzi, sina nguvu tu ya kuwa na wachania. Yaani liguku talikuwa mtu kuona mkaka kanisani, wengine ni watumishi wa Mungu, anatembea nalo mpaka machinjoni vijiko na kuja nyumbani ukalificha au ukalichoma moto. Kwani atauliza kama anajua hiki ni vazi ni dhambi hii. Hii nguo naipenda mimi peke yangu, watu hawaipendi. Na Mungu haipendi. Unalibeba unali atakutana nalo huko. Lakini kama mmekubaliana jamani, mmependeza mapaja yako uchi. Ndani Kurola alisemaga, alikuwa na mkutano pale. Akasema jamani, kila mtu ana miguu yake. Hata kama imeenda hivi ni yangu dada. Hata kama iko sijui kama kuku amekonga juu ni yangu. Sio ya kukaa unaonyesha kila mtu mimi nioneni sasa ninakambuka hakuna. Hiyo ni ya kwako. Kila mtu ana umbo lake. Sitiri utu wako. Mama uliokoka jisitiri, sitiri watoto wako. Ukimuona anataka kuvuka mpaka, muite. Rudi. Unafanya kazi pale nyumbani kwake tu kabiti Sasa amekuja siku ya kwanza, anakuja kanarudi kwa ajili ya kunifanyia kazi zangu za hoteli. Siku ya pili kakaingia na mchomeko wa suruali. Anafika mlangoni anakutana mimi, nikamwambia rudi. Kabla ya salamu yako mama, rudi hapa, tukai hivyo. Umeingiza mambo gani hapa? Umeingiza maneno gani hapa? Hatukai hivyo. Mtoto kwa heshima yake alirudi akaja na gauni. Maana ukishakubali hao wa nyumbani unawazuia. Mwingine anakuja sijui mfanyakazi anachomeka. Lazima atasema, mbona sisi tunazuiliwa wengine wanavaa? Utawafanyaje? Nimekwambia uwe makini. Siku ni za hatari hizi. Ni siku za mwisho. Zisije zikapita na wewe. Utakomea kuja kukalia maviti ana atakushtaki. Alituchosha. Kila siku alikuwa anatukalia, mara tunavunjika, mara tunaenda hivi. Kumbe alikuwa naye haendi. Ujue wateule ndio wacha Mungu ndio wataanziwa adhabu. Kwa hiyo jipange sawa sawa. Jipange mama sawa sawa. Ukiona kwamba mimi sasa bado, katengeneze mambo ya nyumba yako. Katengeneze njia yako ili uende sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hatujibiwi sababu tuna makorokoro mengi, hasa wamama. Huyo huyo uko mitaani, huyo huyo una kimini, huyo huyo nataka huyo huyo nataka sijui nini, huyo huyo na nyie huku umeolewa. Yesu asifiwe. Hizo si za nini hizo? Umeolewa. Kila siku nawashuhudiaga hapa. Zamani wakati niko kijijini, kulikuwa na baba mmoja, sijui ni mwalimu, sijui ni nani. Natembea sasa njiani, naenda, maana mimi ni kufanya biashara ni mtindo wangu kuanzia usichana wangu, kuanzia utoto. Mama alitulea hivyo. Alitulea si watu wa kutegemea mtu. Hatukuwa na maisha tegemezi. Kwa hiyo tulikuwa wadogo, tukitoka shuleni tunapewa biashara, nendeni wanangu mkafanye, mkatembeze hiki na hiki, naenda kutembeza, mnarudi jioni. Kwa hiyo sasa nilikuwa natembea sasa, nikashitukia mtu anakuja anakaa basketi, anafungia breki kwangu. Nikasimama nikamwambia, kulikoni? Umekosa njia baba? Sijui nini nini. Nikamwambia aliyenioa unazidiana naye nini wewe? Pumbavu. Pumbavu. Aliyenioa unamzidi nini? Mpaka uje unapiga mgongoni kwangu unanitafuta nini? Aliyenioa umeona na kasoro gani? Halafu wewe utanisaidia nini? Shenzi. Walimu wake nikakata mzizi wa fitina. Alikuwa ananiona kama moto, kama serikali. Kwa hiyo mama, usio unaruhusu vitu vidogo vidogo. Mara nisaidie. Nye mabinti wamo au wamekimbia. Nini na kasoda? Nini na kasoda? Unapewa soda hiyo utailipa. Akikwambia maneno yake lazima uyakubali kwa sababu ulikunywa soda. Jitegemee kiakili. Unapewa kila siku mara lifti. Umedandia kwenye pikipiki ya mtu. Anakupeleka siku ya kwanza pale, ya pili huyo na soda anakupa. Siku ya tatu anaanza. Sasa mimi naona nikuoe. Unanioa kimsingi gani? Umeshakuja nyumbani, wewe ni mcha Mungu, wewe ni nani? Vitu vyangu vingi nakupaka unavikubali. Utasemaje? Shetani kashakuingiza kwenye mtego, umeingia. Kuna cha kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabinti mwe makini, mtapata wanaume kutoka kwa Yesu. Mtapata wanaume, Mungu atawapa waume wema, wake wema kutoka kwa Bwana. Yesu asifiwe. Kwa mama tuwe makini, tuwalee watoto wetu kwenye njia sahihi. Ukiona Mipaka mrudishe. Kama ni mdogo hata kakiboko kafanyike. Apate. Hata mkubwa. Wewe vuta njoo hapo umezidi. Hayo matendo unayofanyia ni nani? Hapa hatufanyaki hivi na wewe akuone mienendo yako. Si kuna mtu mmoja tena ni ndugu yangu aliwahi kumkemea libinti yake, ikafika wapi kaenda wapi na usifanye hivi. Nikamwambia na wewe unafanyaga nini? Tumekufuata wewe. Kwa hiyo angalia majibu kama hayo, utafurahia. Utafurahia mama mwenzangu, utafurahia mtoto anakuambia hivi. Angalia wewe. Na kweli wewe umekuwa msingi mbovu. Wewe ndio wa kwanza kwenda minadani kuchagua makaptura. Unamvalisha mtoto hata alikuwa hataki. Saraka mwana mawerera kamere. Anaberera nguo za wanaume. Biblia inasemaje jamani? Hebu tumwachie Mungu afanye yake. Tuache Mungu afanye yake. Tuache Mungu afanye yake. Twende kwenye utaratibu mzuri, tufundishe watoto, hasa hasa ni watoto. Kizazi tulicho nacho, hujamzalia shetani. Hebu lia kwa ajili ya hilo. Shetani unajua atatubebea watoto hivi hivi tunaona. Waombee watoto wako, waelekeze. Kama sisi hatukupitaga hii njia jamani, mnakokwenda siko rudini. Utamzalia shetani. Unaingia kanisani lakini umezaa watoto wa Ibilisi. Anafurahi. Mmoja alipita kwa apige pambio sana, lakini watoto wake ni ndio nini sasa hivi? Hivi unafurahi wewe unakula mema huko mbinguni, alafu unaona maana hatutatengwa mbali sana. Angalia kwa Lazaro na tajiri. Walikuwa umbali. Walikuwa wanaona mtoto wako anaangamia, anateketea, wewe uko mahali pazuri. Hivyo utafurahi huo moyo? Hebu tulilie watoto. Yesu mwenyewe aliliona, akasema jililieni wenyewe na watoto wenu. Tulie kwa ajili ya watoto. Tulie kwa ajili ya uzao wetu. Tusiwe vyanzo vya kuharibu watoto wetu. Mambo yetu ya ajabu ajabu. Hata kama unampenda mtoto, muonyeshe njia sahihi, sio muonyeshe mambo ya ajabu, mara fanya nini, mara fanya hivi, mwanangu. Hayo hamna, unampeleka mbali mno. Sasa hivi kuna magonjwa ya ajabu, magonjwa ni mengi. Unashtukia sasa umeshamlea, anaenda shuleni, hujui kinachofanyika shuleni huko. Ameshaizoea misingi hapo nyumbani, tunafanyaga hivi, tunakubaliwa, tunafanya hivi, tunakubaliwa. Anaenda shuleni. Kama ana msimamo wa kimungu, akienda kule atakemea watu. Kijijini tulikuwa na binti mmoja alikuwa anaitwa Kulwa, alimweka ushemasi. Yule binti alikuwa hata akiitwa na mtu alipigisha wanaume mabarabarani, anawapa sala za toba wengi, kwa sababu alikuwa na msingi. Na yule binti alikuwa analala nyumbani kwetu. Zamani watu wa zamani, tuseme vijijini mpaka leo, hao watoto walikuwa mabinti wanakuja nyumbani, tunalala nao pale nyumbani. Asubuhi anaamkia usafi, anafua nguo, anaosha vyombo, sio wa huku. Yaani huku nimekuwa mtumwa mimi, niende tena kwa mchungaji, ajui baraka zinatoka pale. Yule binti alikuwa na msimamo, alipigisha watu sala za toba wa kutosha. Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kuja kwa mchungaji mpaka walazimishwe, lakini kuombea wa kwanza, simu imeshaangushwa, niombeeni, ukiomba laana. Hutaki kumfanyia kazi unayemtaka akubariki. Ukiomba laana utafanyaje? Wewe ufanyie kazi mwenye baraka, Bila viatu na suruali. Yule baba, laana zipo. Kwa Mungu laana zipo, sijali anafanyaje. Na saa hizi wako wote wawili waliolaaniana wafahamu. Sasa kweli laana ikaingia. Huyu baba mpaka suruali ikatoka. Anakuja anafanya hivi, akafanya hivi, kashaona kama iko wazi. Hana viatu lodaela mpaka alienda kwa yule mtumishi wa Mungu akamfungua ile laana. Ndio sasa hivi nasikia ameshavaa viatu, amekuwa vizuri. Unaona mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo tutue ndimi zetu. Watumishi wa Mungu wanazo laana. Anaweza kukutamkia vibaya na kweli ikawa. Kwani utashangaa. Utashangaa. Hivi kama mzazi wako ni mpagani anakulaani, Mungu anashindwa? Mungu anashindwa? Kwa hiyo tusitafute malaana hayo, tutafute neema, tutafute heri kwa Mungu wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vifungu vingi vingi. Efeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Andika tu sasa, niache kufafanua maana nitakufanya dhambi mwisho. Kila kipindi. Hapa soma tena, uandike Efeso 6 hiyo hiyo mstari wa 4. Haya. Uje kwenye Kumbukumbu 6:7. Nikupe tena vile vifungu tu vya muhimu. Enda usome nyumbani utaona ni nini maana maneno tunapeana, unaweza na ukafundisha watu wengine wakakusikiliza na wakabadilika. Yesu asifiwe. Cha msingi wa mama ni kubadilika, tubadilike tu, tubadilike. Hakuna aliyeokoka yuko vizuri. Wote tumeokoka, tuna shida zetu, lakini tunabadilishwa na nini? Na neno la Mungu. Tubadilike tu ili twende sawa na Mungu wetu, si ndio wapendwa? Tubadilike tu wa mama wangu, tubadilike, tubadilike. Hapa ukitaka somo sijui labda nije nilichapishe. Nani anayolitaka nije niwachapishie? Nitaangalia utaratibu, maana hii ni huduma tunapeana, na utahubiri watu huko. Nani Kumbukumbu maisha andika tayari. Kuna Zaburi 78 mstari wa 4 na hadi wa 7. Kuna Petro, kuna Lawi 19 mstari wa 32 na Petro wa kwanza 5:5. Asifiwe watumishi wa Mungu. Naona ni nimegusa pande nyingi. Kama ni kujifunza umejifunza, si ndio mpendwa? Na kufanya umejifunza namna ya kukaa nyumbani, umejifunza namna ya kufanya kazi. Kazi za Mungu, kazi za mikono, kulea watoto, tuwafundishe kazi, tuwafundishe, sio kuwafundisha mikopo. Hadi twende tukakope kwa fulani, baadaye wanakuja wanang'oa vitu vyote ndani wanachukua. Yesu asifiwe. Tunaona mtaani wanawake wengi wanahangaika mno.
Kesho kwa ajili ya mikopo, mfundishe mtoto ajue biashara, maana hutaishi naye siku zote. Ataolewa kama ni wa kike, hata wa kiume ataenda zake, ataambatana na mke wake kule. Ni baraka tu tumepewa na Mungu, lakini hawa watoto wataanza maisha. Wafundishe kazi zote, sio wasiwe wamama wa kukaa tu, wamama sijui wa kufanyaje, kutegemea sijui nani. Kuna mwanaume mwingine anakuwa anakudanganya, mimi na kazi tena, ameweka makaratasi humu yamejaa hivi, anakuambia basi lile linalofanana na la Zuberi ni la kwangu. Unaingia kwenye mkenge, kumbe hana basi, hana nyumba, hana mti, analala kwenye maboksi. Unaenda unakutana na mziki sasa. Utasemaje sasa? Utasema nirudi kwetu? Hakuna tena. Kama zamani tulikuwa tukiolewa, umeolewa kama Biblia inavyosema, hakuna kuvunja ndoa labda kwa uzinzi. Pigwa huwa garagazo. Ukienda nyumbani, sasa kile mwisho chaka shoka choka, hakuna kupokeana. Wote baba na mama walikuwa wakali, watu wa zamani. Sio sasa hivi mwanangu umeteseka, mimi naonja tukae hapa, mnakumbatiana. Unamkumbatia, utampeleka wapi huyu mtu? Akianza uhuni huko nyumbani, umwangamize kwa ajili ya akili yako mbovu. Arudi akapambane mwenyewe, apambane, apambane hapa hapa, azae watoto awamalizie hapo. Hakuna leo umetaka mpaka mayai, kesho tena una fulani, uzaa naye tena mtoto, arudi tena. Jamaa, pambana hapo hapo, upigwe sana, mradi asitoe roho. Lakini ufanyeje? Uende. Zamani ukiolewa umeolewa, ndio maana unaona tupo. Unafikiria kwamba kuishi na mwanaume mpaka mkazeeshana ni kazi rahisi tu, maisha yanaenda. Haya. Wengine walikuwa mapolisi ngumi sana. Tulia. Hapo unafundishwa namna na wewe ya kufanyaje kukabiliana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unafundishwa nguvu. Mwanaume ni ndugu yako. Labda umeolewa na labda na kaka yako, sijui nani wako, ni ndugu yako. Ni wawili, huyu ametoka wapi? Huyu ametoka wapi? Mnakutana. Hujui alilelewa ngumi, alilelewa mkata watu visu, hujui anafanyagaje. Ukipata ukabahatisha ni neema. Neema tu. Na utazaa nao na watoto. Hakuna kuacha. Utazaa watoto. Ujue wanawake tuna siri kubwa, alafu ni wavumilivu. Unaweza ukakaa na mtu mkorofi nzengo anamuogopa, lakini wewe kwako ni kunyoosha. Mkorofi. Mkorofi wanamuogopa. Tulikuwa na kiboko fulani hapo kinaitwa Tarzan, ni refu. Ni mwamba alikuwa. Ilikuwa Tarzan wa ukweli. Linaingia huku na gari, hata milango inabomoa, linaingia ndani huku na nakaa. Lakini yule mama alizaa naye watoto, aliishi naye. Kwa hiyo mimi sijui wa kwako, sijui ukoje. Wengine hata ukienda kwa jirani ndio wanaongea na baki. Ukimpa huyu chumvi, chumvi unagawa ya nini? Wapo na waini. Anaingia mpaka na kwenye machumvi na maunga wapo. Kila mtu na jinsi yake Mungu alitengeneza. Kwa hiyo kabiliana naye, muombe. Kama ni wakubadilishwa na Mungu atabadilika tu. Mungu awabariki. Wafanye vizuri watoto wenu na kila kitu. Amina.
Asante Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, liinuliwe jina lako kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tumejifunza maneno kutoka kwako Mungu, umetupigania, umetuwezesha, hujatuacha kama tulivyokuja. Umetufundisha utendaji kazi wa mama na jinsi ya kulea watoto wetu na sisi wenyewe. Libarikiwe jina lako kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Najua utakuwa pamoja nasi sote, hata kipindi kinachokuja nyuma yetu utatupigania, utatupa nguvu ya kuweza kusikia.
Waliotoka Misri.
Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya. Barikiwe mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, dakika niite kwaya moja tu. Waite watu wa Bukaga. Bukaga njoo, kimbia mara moja wakati tunaenda kufuata mwalimu kipindi cha mwisho. Usiondoke. Tumebakiza somo moja. Hatutakuchelewesha. Amen. Karibuni. Unaweza kusimama, jinyoshe kidogo. Maana unaweza kwenda uwani unarudi lakini. Amen. Usitoroke.